Yes, leo ni siku usiku mwingine mzuri sana. Tuko hapa Sinza, maeneo ya Velvet. Tumekuja kumsupport Tommy Flavour na of course tayari ameperform, amefanya moja ya show kubwa sana. Tommy, hongera sana.
Asante sana bro.
Mambo vipi?
Shwari kabisa ndugu yangu.
Naona leo umeingia kwenye stage na shamra shamra zote kama kawaida yako.
Yeah, kama kawaida kwa sababu nakuwaga na furaha sana kukutana na mashabiki zangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwamba huku pia ina kumotivate namna moja kubadilika on stage?
Yeah, of course, kwa sababu unajua ni style nyingine ya mziki na kila unajua kila aina ya mziki na the way unatakiwa uiperform. Kwa hiyo amapiano ina the way inataka vibe yake kuconnect na mashabiki. Kwa hiyo hiyo ni experience nyingine. Kwa mfano kama mimi ni msanii wa kuimba na mara nyingi nimekuwa nikiimba mziki mzuri, nikiimba mziki ambao wa taratibu sometimes mara nyingi na ambao mashabiki wameweza kunipokea nao. Kwa hiyo kwa hii style imekuwa ni style tofauti, lakini naweza kusema mapokezi ni makubwa sana. Kama umeona watu wana vibe, watu wana enjoy nikiperform na hata hizi kazi ambazo nimetoa za style tofauti ambayo nilikuwa nimeitambulisha katika game. Yeah.
Leo for the first time nimeona combination ya wewe na K-Tuga mkiwa on stage. Why hamja to bless ngoma? Mbona kama mnaendana sana kwenye swala nzima la kuimba?
Of course, unajua mimi naamini katika energy ya K-Tuga since nimeingia Kings Music. Naweza kusema kuna baadhi hata vitu vingine nilikuwa najifunza pia kutoka kwa K-Tuga. K-Tuga amekuwa ni msanii ambaye kwenye performance yuko the best sana kwenye upande wa Kings Music, na binafsi hata leo umeona combination yetu kufanya naye kitu, umeona kabisa kuna combination kubwa, kwa sababu hata mimi pia mwenyewe na jaribu kutengeneza wigo mkubwa ama performance kali kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa hiyo ukikutana na msanii mkali ambaye naye ana uwezo mkubwa kwenye performance, mnakuta mnafanya kitu kizuri. Kwa hiyo K-Tuga ni mtu ambaye namuamini sana, and that's why hata leo alivyoniambia nakuja, sikuhitaji kualika wasanii wengi zaidi. Nimeona tu kwa upande wake anatosha kufanya kitu kikubwa na watu wakareceive. Yeah.
Leo mashabiki zako wameenjoy sana sana kuwa pamoja na wewe. Tumeona, tumeshuhudia. Hii ya Velvet ndo itakuwa mazima 2023 au tutegemee show zingine nyingi za namna hii?
Tutegemee show nyingi kwa sababu sasa hivi kuna simu nyingi sana zinaita kwa ajili ya shows za hapa Dar pamoja na mikoani, na hata kama tukiangalia mwezi uliopita ni kwa sababu tu ya ratiba na vitu vingine, ndio maana unakuta na uongozi pia, ndio maana unakuta labda ratiba zinaingilia, lakini mimi niko available kwa ajili ya shows. Na hata mara mwisho nimefanya show Mombasa, nayo ilikuwa kama hivi. Ilikuwa ni nje ya nchi yangu, lakini mashabiki unaona wana muitiko na wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo binafsi kuona pia hii Sinza ni mara ya kwanza kufanya, umeona sehemu ambayo iko town sana na ni sehemu tofauti tofauti na kule tukifanya sijui kwa Elements na wapi na sehemu zingine, lakini Velvet ni kiwanja kingine tofauti, kiko na vibe tofauti. Kwa hiyo mimi kuperform pia nimejaribu kutengeneza wigo wa mashabiki tofauti, na of course nimeenjoy sana kuperform na hata respond yao na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Yeah.
Okay. Tommy Flavour ni Mnyamwezi, mara nyingi kupendeza ni kawaida yako. Lakini siku hizi naona unapendeza zaidi. Nani anasimama kwenye dress code nowadays?
Kuna kampuni inaitwa Marana ambayo ndo inakuwa inanivalisha sana, na ni kampuni ambayo inafanya vizuri sana katika masuala ya uvalishaji. So mimi nimekuwa kama brand ambassador hiyo kampuni ya uvalishaji, na kwa kusema ukweli wanafanya kitu kizuri, and that's why mimi mwenyewe nimekuwa rahisi sana kufanya nao kazi kama unavyosema, na I'm looking good. Kwa hiyo kama msanii inabidi kwenye nyadhifa yako uwe na taasisi ya vitengo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye upande wa mavazi sina mashaka kabisa, ni 100% wanafanya kazi nzuri.
Okay. Yeah. Speak about kile ambacho kiko on fire mitandaoni right now kutoka kwenye familia yenu ya Kings Music. Of course, moja kati ya msanii mwenzenu Vanillah Music amefanya combination na B2K na wamekuja na bonge moja la ngoma ambalo limefanya vizuri of course, na hadi sasa linazidi kwenda mbali zaidi. Lakini sasa mstuko umekuja kutokea pindi video imetoka. Kabla hata video, Vanilla kaposti picha ambazo amevalia ushungi na nini. Watu wameongea sana mitandaoni, baadaye amekuja kuposti akiwa kama anajinyonga. Hivi nowadays Kings Music ndo wameamua kuonesha ubunifu wa namna hiyo au iko vipi?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni katika hali ya ubunifu wa kazi, kwa sababu ni lazima msanii siku zote kuweza, ili uwe mkubwa lazima ufanye vile vitu ambavyo watu hawajategemea uvifanye, unajua? Kwa hiyo hata tukisema kwenye masuala ya sanaa, Kwa hiyo kuvaa shela si kitu cha ajabu sana, labda kinaweza kuwa kitu cha ajabu kwa sababu watu hawajawahi kumuona, lakini katika sanaa ni si kitu cha ajabu. Tunaona kina Joti nani, watu wengi wanavaa uhalisia tofauti. Kwa hiyo ni katika hali ya entertainment, lakini kwa upande wake nafikiri kuna kitu alikuwa anataka kudeliver kama entertainment kwa mashabiki zake, na of course watu wameipokea. Kwa hiyo mimi niweze kumpa big up sana kwa ubunifu na aendelee kukaza katika ubunifu, kwa sababu ubunifu ndo kama hivyo nilivyosema, ili msanii uwe mkubwa lazima ufanye vile vitu ambavyo haujawahi kufanya. Umeona, sio kila kitu ufanye kile kile ambacho watu washakuzoea kufanya. Sometimes inafanya ustaki uwe position ile ile kila siku. Yeah.
Natamani kujua ipo siku labda Tommy Flavour naye atakuja kufanya kitu ambacho watu watawau mitandaoni wanasema, au Tommy Flavour kafanya hivi. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu naona mashabiki wengi wana doubt sana. Wengine mimi naona wengine wameenda mbali. Wengine wanafikia hatua wanasema, ah, kama vipi Alikiba amfukuze tu Kings Music, si hatutaki mambo namna hii. Yawezekana katika ubunifu na wewe kuna kitu, kuna siku unaweza kuja kufanya kitu ambacho kinawashangaza wengi.
Of course mimi nishafanya vitu vingi vya ubunifu. Inaweza kuwa labda havijawa attached sana na mitandao, lakini nishafanya vitu vingi sana vya kibunifu na naendelea pia kufanya vitu vya kama hata ukiangalia video zangu nyingi, aina yangu ya mziki sio kama inafanana na watu. Kwa hiyo mara nyingi sana nazingatia ubunifu. Kwa hiyo I believe kuna kitu ambacho labda kitawabezi sana watu wa mitandao kuanza kuzungumzia, lakini kwa watu ambao wanafuatilia mziki wangu wanajua mimi ni yule msanii ambaye nafanya ubunifu mara nyingi sana, hata kwenye video zangu, video anakuja, video nyingi sana nafanya ubunifu. Kwa hiyo hata Vanilla naye kufanya ubunifu pia ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe pia anajitafuta, anajipambania katika mziki, na of course hatuwezi kufanana katika kujipambania. Unajua anachokifanya Vanilla sio lazima mimi na mimi nikifanye. Umeona? Kwa hiyo Vanilla atajipambania kwa nafasi yake na mimi nitajipambania kwa nafasi yangu, lakini cha msingi ni kwamba tunachokifanya mashabiki wanakipokea vipi. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Yeah.
Okay. Natamani kujua katika show tatu ambazo Alikiba amefanya mwaka huu 2023.
Yeah.
Show ya Simba Day, show ya ufunguzi wa AFL, sawa, African Football League, lakini pia show ya Serengeti Lite Oktoberfest.
Yeah.
Ipi show ambayo umeona energy ya Alikiba imekupendeza sana wewe kama Tommy Flavour?
For sure mimi ya ufunguzi wa mpira wa ligi ya Afrika imenipa hata mimi mwenyewe nilimcheki nikamwambia, yani bro, hichi kitu umefanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu nikiangalia, unajua mimi naangalia quality ya vitu, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia quality ya sound, quality ya sound engineer muziki alivyotengeneza pale, the way Alikiba anavyosikika, performance, stage, dancers na kila kitu kimevaaji, looking, kila kitu kiko poa. Na hivyo nafikiri ndio vitu muhimu sana, hata kwa sababu ile show wanaangalia watu wengi duniani, unajua? Kwa hiyo inaangalia pia, inakupima ukubwa wako. So kwa upande wa Alikiba nafikiri ile ni show kubwa sana, na amefanya kwa ufupi, lakini amefanya kitu kikubwa.
Okay.
Hata mimi mwenyewe pia nimejifunza zaidi kwenye kile ambacho amefanya. Labda mimi ningeenda au angeenda msanii mwingine, labda kwa level yetu ya ukuaji, labda angefanya kitu tofauti, angekuwa labda na uoga, mapepe na nini, lakini kwake yeye imekuwa ni kitu tofauti. Ametulia, yuko comfortable, amefanya kitu kikubwa, sauti unaisikia, umeelewa? Performance unaiona, mtu kapendeza, amepoa. Kwa hiyo naona kwa upande wake amefanya kitu kikubwa sana, na binafsi kwa nafasi chache tu aliyoonyesha kwa mtu, kwa msanii ambaye ana akili timamu na anafuatilia maendeleo ya msanii, nafikiri pale atakuwa amejifunza kitu.
Okay.
Yeah.
Nisikuchoshe sana maana unatoka kuperform. Nataka niulize swali moja la mwisho tumalize. Leo kuna mechi kubwa kati ya Simba na Yanga. Naomba utabiri wako. Nani anashinda?
Mnyama bro. Mnyama bro, Yanga ndugu zangu, kwa sababu Watanzania wenzangu, upendo lazima uwepo, lakini mwisho wa siku katika masuala ya ushabiki na michezo na hivyo entertainment, burudani, lazima kuna kile kitu ambacho kinakukosha roho.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Simba inanikosha roho na mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo I believe kesho mnyama atafanya vizuri.
Ni leo.
Ni leo imeshabadilika. Kwa hiyo leo mnyama atafanya kitu kikubwa, na mimi kwa utabiri wangu naweza kusema utopola na lala mbili.
Asante sana.
Asante sana.